Mwendelezo wa maonesho ya 26 ya sherehe za wakulima Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale Uyole jijini Mbeya. Kama desturi, Mbeya Yetu Online TV inaendelea kukuletea matukio katika maonesho hayo, na leo tupo katika banda la JKT. Mgeni rasmi wa siku ya leo ni mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka. Kaimu kamanda wa vikosi vya JKT Luteni Kanali Isa Bakari Kabate ndiye anayetoa mwongozo ndani ya banda hili la Jeshi la Kujenga Taifa wakati wa sherehe hizi za maonesho ya Nane Nane.
Tunaingia katika mbiu yetu ambayo ni wekeza katika kilimo. Sasa katika kilimo nafikiri ndio yale mazao ambavyo kuna watakuelekeza. Kuna watu wangu ambao wako special. Ukienda kwenye vuvi, kuna swala la vuvi, mabanda vuvi. Tukaenda kwenye mifugo, yuko kwenye mifugo, nafikiri kwenye viwanda na mpaka Suma JKT ndio mpaka hata yale maji Uhuru Peak yapo hapo. Karibu mheshimiwa.
Hapa naongelea katika mazao tunayolima JKT. JKT tunajishughulisha na mazao mengi ya bustani na mashambani. Kama vile unavyoona, kila hapa kikosi kinashiriki katika ulimaji wa mazao. Mazao ya bustani yanaweza kustawi sehemu mbalimbali, ila mazao ya shambani kuna baadhi ya mikoa inakuwa hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo kila mkoa una mazao yake. Kwa mfano, natoa mfano wa mkoa wa Mbeya ambaye ni Itende JKT, wao kilimo kinakubali sana cha kahawa. Mazao ya bustani inastawi sehemu mbalimbali. Kahawa kama unavyoona, haya matunda ya kahawa ni mabichi, haya yaliyoiva, haya yaliyokaushwa. Hapa ndo tumeshakoboa. Hapa tumeshapaki kwa ajili ya kwa madaraja. Kuna daraja A, kuna B, kuna C, kuna AF.
Ufugaji wa nyuki wa samaki kwa njia ya matenki. Kwa chini pale kile kibanda cha pale chini pale pana nani ufugaji wa nyuki, pana jokofu pale chini, alafu pale kuna bwawa la samaki.
Kitalu nyumba hiki inakuwa ni kilimo ambacho tunatumia material kama hii ni karatasi kwa juu, na pia pembeni tunatoa na material aina ya nyavunyavu ambao kidogo yanakuwa yanasaidia katika kucondition au kutengeneza hali fulani katika ndani ya kitalu hiki ambayo yatakuwa rafiki kwa ajili ya ukuaji wa mmea. Na mfano halisi kwamba tukiingia katika ndani ya kitalu nyumba chetu kunakuwa na hali ya joto joto ambayo kidogo inasaidia katika ukuaji wa mmea wetu. Ndio, na tunasema kwamba katika kitalu nyumba hiki tunakuwa na faida mbalimbali tukifanya kilimo ndani ya kitalu nyumba. Faida ya kwanza tunasema kwamba mavuno ambayo tunakuwa tunayapata ndani ya kitalu nyumba yanakuwa yanaongezeka zaidi tofauti na tukifanya nje ya kitalu nyumba. Na pia faida nyingine tunasema kwamba tunakuwa na uwezo wa kufanya au wakulima mazao yetu katika kitalu nyumba wakati kipindi ambacho hata sio kinaweza kukubali zao fulani husika.
Zipo faida nyingi kama ambavyo mwenzangu ameshakwisha kuelezea, lakini pia tunakuja greenhouse inakuja kutusaidia pale ambapo tunalima hata kama si msimu ule wa kulima zao hilo, ndani ya greenhouse una uwezo wa kulima. Na pia tunaiweka mimea yetu safe na mazingira hatarishi, nikiwa namaanisha kwamba nje unaweza ukajikuta mvua imenyesha, mvua ya mawe, au unaweza ukaja upepo mkali, unaweza ukavamiwa na mifugo katika shamba lako, lakini ndani ya greenhouse tunaepuka vitu kama hivyo. Lakini pia greenhouse yetu inatusaidia kutuepushia magonjwa na wadudu kuingia.
Na hii ni fursa ya mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka kutembelea katika banda hili na kujionea utaalamu katika sekta ya uvuvi na mifugo.
Ufugaji wa samaki kwa njia ya matenki, ambapo mfumo wa maji unadhibitiwa kama unavyoweza kuona, maji yanaingia pasipo kujaa, kwa sababu maji haya yapo katika mzunguko, yapo yanayoingia na yanayotoka. Tukianzia hapa, tukianzia kwenye lile maji yanaanzia kwenye haya matenki yale pale, yanakuja hivi. Ila kila tenki, huu ni mfumo wa uletaji maji huu. Huu hapa ni mfumo wa urudishaji maji. Kwa hiyo maji yanavyorudi, yanarudi kwenye tenki lile kule la upande wa kushoto kule, ambapo ndani ya lile tenki kuna chujio. Unavolisha samaki, samaki unawalisha, unawarushia chakula humu ndani. Ukiwarushia chakula, sio chakula chote wataweza kukila. Kuna mabaki, yale mabaki yanarudi pamoja na maji. Tuna chujio lile pale kama unaweza ukaliona, linachuja maji ambayo yamehusisha takataka na mabaki ya chakula. Baada ya kuchuja maji pale, maji yanatoka pale kwenda kwenye tenki hili hapa, ambapo kuna bomba pale limeunganisha, yanakuja ndani ya tenki hili hapa. Ndani ya tenki humo kuna vitu kitaalamu tunaviita biomedia vile pale. Kama tunavyofahamu, samaki anatoa taka aina ya amonia.
Na amonia ikiwa kwa kiwango kikubwa ni sumu. Unawezaje kuizuia? Kuna aina mbili ya kuibadilisha hiyo amonia, kwa njia ya bakteria na njia tunasema ya kikemikali. Njia ya kibakteria ndio tuna zile biomedia tunaziita, anazozionyesha pale mtaalamu mwenzangu. Yale ni mazingira mazuri ya bakteria kuishi. Kwa bakteria wakifika pale, kuna bakteria tunawaita Nitrosomonas bacteria na Nitrobacter bacteria ambao wanabadilisha amonia kuwa nitrate.
Utaalamu huu wa kilimo cha kisasa huwavutia na kuwahamasisha baadhi ya wananchi wanaotembelea katika mabanda haya.
Kwa jina naitwa Soloeli, ni mzao wa Mbeya. Leo nimekuja kutembelea maeneo ya Nane Nane. Kwa kweli nimeweza kujua vitu vingi na kiukweli nimeweza kutambua kwamba kuna vitu vingi tunaweza kuvifanya sisi wenyewe bila msaada wa watu wengine au kwa kutumia msaada mdogo tu kupata elimu fulani fulani. Jambo lililonivutia sana huku leo ni katika eneo hili hapa ambapo nimekuta kuna ufugaji wa samaki.
Na hapa mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka hasiti kuonesha hisia zake kwa namna ambavyo amefurahishwa na jitihada za Jeshi la Kujenga Taifa katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi.
Bustani zao ni za viwango, kila eneo unaloenda unaona kwamba mazao wanayootesha wamekuwa karibu nayo, wameweka mbolea kwa wakati, yamestawi, yanapendeza, mifugo yao ina afya. Lakini jambo jingine kubwa sana ni kwamba kama tunavyojua kwamba Tanzania ya viwanda kuelekea katika uchumi wa kati wa mwaka 2025, kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba mazao ya kilimo, mazao ya mifugo na mazao ya wavuvi yanatokana na uvuvi yanachochea ukuaji wa viwanda katika nchi yetu. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa mfano kwa vitendo na kwa kweli kuhakikisha kwamba mazao wanayoyaotesha ni ya viwango, yanakidhi viwango vya ushindani, sio tu katika masoko ya ndani, lakini hata katika masoko ya nje. JKT wamenikuna sana kwa sababu ukiangalia bustani yao unaona uniformity ya ubora katika kila eneo. Nimeridhika na kazi nzuri, lakini uongezaji wa thamani wa mazao yale na vile vikundi mbalimbali kwa kweli kote.
Maji wa MbeyaYetu Online TV, hili ni shamba darasa linalotumika na JKT. Ni msimu wa 26 wa maonyesho ya Nane Nane. Kutoka hapa katika viwanja vya maonyesho ya kilimo Nane Nane Uyole jijini Mbeya, Rashidi Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.